Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Hapo zamani za kale paliondokea na wasafiri watatu. Wasafiri hao walipenda sana kusafiri mahali tofauti tofauti na kujionea mambo mapya mapya. Katika hizo siku za safari zao, wakafika kwenye milima na mabonde. Mara ghafla bimvuu, hali ya anga ikaanza kubadilika, kukawa na upepo mkali, mvua ikaanza kunyesha, kukawa na baridi, yani ilikuwa kunaogopesha. Sasa wao kwa vile walikuwa wanaogopa, wanatafuta mahali wajikinge na ile mvua, upepo, baridi. Wakaona kuna pango pale karibu, wakakimbilia hapo ndani wakakaa. Nje ikawa kwanyesha mvua, upepo, lakini pale penye wako ikawa kuna kijoto kijoto kidogo. Basi wakaamua wakae hapo kwa muda, ile mvua ikistop na upepo mkali ukistop, waendelee na safari yao. Kukakaa kidogo sasa, kwa vile kulikuwa kuna upepo na huko kulikuwa kwenye mabonde, milima, kukawa kuna jiwe kubwa likapigwa na upepo mpaka likaenda likaenda mpaka likafinika lile pango, ikawa hawana tena njia ya kutoka wala ya kuingia, wamefungizika huko ndani. Wakawa na wasiwasi, ilaito basi tutatoka vipi hapa? Tutatoka saa ngapi? Yaani sasa hivi tukiamua hapa kukaa hivi, hiki chakula tuliokibeba kikiisha, sisi ndo kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi wakakaa wakakaa. Sasa mmoja katika wale wasafiri wakasema, akasimama akaambia wenzake, jamani, sisi tumefungizika hapa, hakuna mtu mwenye anaweza kutusaidia, maana hapa hatujaona mtu yoyote isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu akumbuke lile jambo lenye alilifanya kwa ajili ya Allah na nia safi kabisa, nia safi kabisa. Haya basi, wakasema kweli, yani hapa sisi tukikaa hivi tusipomwomba Mwenyezi Mungu, sisi hapa ni kufa na kufa na kufa tu, hakuna njia nyingine. Sasa mmoja wao katika wale watatu akasimama, akasemaje? Akasema, mimi Mwenyezi Mungu, mimi na mke wangu na watoto, ila sisi ni maskini sana, na mimi kabla nilisha wa familia yangu kwanza ningelisha wazazi wangu, maana wazazi wangu bila wao mimi nisingekuwepo hapa. Nilikuwa na kondoo wangu mmoja, huyo kondoo ndo nilikuwa naenda namkama maziwa. Hayo maziwa kwanza nimpelekee mamangu na babangu, baada ya hapo ndo ningelisha familia yangu. Sasa siku moja nilienda nikapata mamangu amepotelewa na usingizi na babangu pia. Mtoto wangu huku nyumbani analia kwa sababu ya njaa, na mimi singeweza kuwalisha familia yangu kabla sijawalisha wazazi wangu, maana heshima na waheshimu sana. Sasa kuwapata wao wamelala, nikasubiria mpaka walipoamka, ambapo ilikuwa ni asubuhi, nikawapa maziwa, ndo nikaenda nikakama tena ya familia yangu. Mwenyezi Mungu, nilifanya hivi kwa heshima ya wazazi wangu na nilifanya na nia safi. Ya Rabbi, kama umeona hii, ya Rabbi, kama umeona mambo yangu mazuri niliyoyafanya, naomba tu utusaidie tuondoke kwenye hili pango. Baada ya yule mtu kusema hivyo, lile pango likafunguka kidogo, angalau kukawa na mwangaza ukaingia. Akaja mtu wa pili. Mtu wa pili venye amekuja akaanza akasema, ya Rabbi, yani kila mtu hapo alikuwa anaomba kwa nia ile nzuri kabisa, ile ya kiukweli. Akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na kazini yangu. Kazini yangu nilikuwa nampenda sana kiasi cha kwamba nilikuwa nataka kumuoa. Ila yule kazini yangu yeye alikuwa hataki nimuoe. Basi sasa venye alikataa, mimi nikaachana naye aende. Sasa baada ya muda, siku kadhaa zimepita, akaja kwangu kuniomba msaada. Wazazi wake walikuwa wamekufa na njaa, yani hawajakufa, walikuwa wanateseka na njaa nini na nini, anataka msaada ya pesa. Mi nikamwambia kama wataka nikusaidie, mimi siwezi kukusaidia bure. Nitakupa chakula, nitakupa pesa, nitakupa kila kitu, ila ukubali uwe nani? Uwe mke wangu. Sasa yule kazini yangu akasema kwa vile hana namna, akakubali, akasema sawa, mimi nitakuwa mke wako.
Lakini akaniambia maneno haya mawili kwenye masikio yangu, akaniambia mche Mwenyezi Mungu. Mimi kusikia hayo maneno nikaingiwa na roho ya imani, nikaanza kusisimuka mwili, nikafikiria, nikamwambia wewe, mimi nimekuacha tu huru, chukua hizi pesa uende na uende ukaolewe na unayemtaka. Kuanzia na hiyo siku mimi Mwenyezi Mungu nikawa mcha Mungu, singeweza kutumia mtu kwa sababu ya uwezo wangu. Na mimi yani kama nikusaidia nasaidia tu na roho safi. Ya Rabbi, kama umeona matendo yangu mema niliyoyafanya, naomba utusaidie. Likafunguka tena lile jiwe likaanza kuondoka ondoka. Akaja watatu. Watatu akaanza kusema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wafanyikazi wangu. Wafanyikazi wangu hao walikuwa wananifanyia kazi kwa vizuri, na mimi baada ya kila siku ningewalipa pesa zao kabla ya jasho lao likauke. Ila kuna mtu mmoja hakuchukua pesa yao, hakuchukua mshahara wake. Huyo mtu hakurudi, na mimi zile pesa zake nikazitumia kwenye biashara zangu. Lakini kuzitumia kwenye biashara zangu, kila zile pesa zingezaa, mimi nisingezitumia, ningeziweka kando kwa sababu najua si zangu. Yaani tuseme nilikuwa nafaa nimlipe 1000. Ile 1000 nikaenda ninunue sukari niuze, nikapata faida ya 200 namwekea. Kwa hivyo huyo mtu sasa hivi anidai ngapi? 1200. Akinunua tena bidhaa zingine auze apate faida, anaeka, anaeka. Yaani kiasi cha kwamba faida yake ilikuwa kubwa kuliko ule mshahara wake. Basi baada ya muda mwingi umepita, huyo mtu akarudi kutafuta kazi. Alivyorudi kutafuta kazi kwangu akakumbuka ule mshahara wake, na mimi nikamwambia mshahara wako ndo huu, mifugo mingi sana. Yule mtu akashtuka akasema unanichezea. Akamwambia hapana. Baada ya mimi kumuelezea vitu zenye zimetokea, akachukua na akafurahi, na sasa hivi mwenyewe pia ni mwanabiashara mkubwa sana. Ya Rabbi, kama unaona nimefanya jambo la maana, naomba utusaidie tuwe huru, maana tumefungizika. Haya, Mwenyezi Mungu akafanya miujiza yake, lile jiwe likaondoka kabisa, likateleza, likaenda mahali kwingine, na hawa watu wakawa watu huru, wasafiri, wakaendelea na safari zao, na hadithi yangu ikaisha hapo. Hadithi yetu inatufunza nini watoto wetu wazuri? Hadithi yetu inatufunza tukifanya kitu na nia safi, basi Mwenyezi Mungu anatupa thawabu nyingi yani. Si kama yani we unafanya kitu mpaka usukumwe, we ni mtoto ambao uende uswali kila siku mpaka uimbiwe, basi nenda uswali sijui nini na nini. Wewe umeona umefika muda wa kuswali, tia nia yako nzuri, mimi naswali, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa thawabu nyingi. Na pia nakumbuka kwenye hadithi yangu moja niliwaambia, ukiweka nia nzuri Mwenyezi Mungu anakupa thawabu kabla kufanya hilo jambo. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, tuwe na nia nzuri, tuwe na tukifanya kitu tukifanya na moyo wetu wote, na tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.